This is BMTV online channel.
Tunawafuata wapiga kura ili tuweze kujua hali halisi. Nimekuja Mkuyuni, ndugu zangu, Mkuyuni ni sehemu ya jiji la Mwanza, lakini unafika Mkuyuni unaziona barabara za Mkuyuni, sio barabara za jiji la Mwanza. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaomba kura kwamba Oktoba 28 mtakapoenda kupiga kura, na waomba kwanza kwenye kata hii ya Mkuyuni tumpigie kura Salum Juma Mkumbukwa aweze kuwa diwani wa kata ya Mkuyuni. Anajua matatizo ya Mkuyuni, amekuwa kiongozi wa mtaa, ni kiongozi wetu wa wilaya wa chama cha CUF. Anahitaji kwenda kuwatetea wananchi wa Mkuyuni ndani ya baraza la halmashauri ya jiji la Mwanza. Ndugu zangu, nawaomba tusifanye makosa. Tarehe 28 Oktoba Mkumbukwa awe diwani wetu. Pamoja na Mkumbukwa, tunaomba tumpigie Chifu Yemba aweze kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Aende ndani ya bunge, ni mjenga hoja, anaielewa Mwanza, ni mtu wa watu, anaishi na watu, anayajua matatizo ya kata hii na matatizo ya jiji la Mwanza. Aende kuwasemea wananchi wa Mwanza na aende kuiwajibisha serikali kwa mapungufu yote ambayo wananchi wa Mwanza serikali kuu inashindwa kuwatetea na kuwatendea. Ndugu zangu, Mkuyuni ni sehemu ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo miundombinu ya Mkuyuni inapaswa ifanane na jiji la Mwanza. Jiji, unapoelezwa kwamba hili ni jiji, jiji ni utaratibu wa kimataifa, na jiji linapaswa kuwa na miundombinu. Jiji linapaswa kuwa na taa barabarani. Jiji linapaswa kuwa na barabara zinazopitika. Kwa hiyo tunahitaji tuwachague viongozi watakaoenda kuwatetea wananchi, miundombinu iweze kujengwa inayokidhi mahitaji. Vile vile katika jiji tunakuwa na miundombinu ya kuweza kuondoa maji machafu, maji taka yanayotokana na makazi ya kwenye mji. Kata yetu ya Mkuyuni haina miundombinu ya kukidhi mahitaji ya kuondoa maji taka. Tupate diwani ambaye ataenda kutusemea, ataenda kututetea ili wananchi waweze kuwa na miundombinu ambayo haihatarishi maisha yao. Tunahitaji, Mkuyuni ni kata kubwa, ina wakazi wengi. Tunahitaji kuwa na zahanati ambayo iko karibu na wananchi wa Mkuyuni. Na kwa kweli kwa Mkuyuni unahitaji kama kata iwe na kituo cha afya chenye wauguzi, chenye waganga, chenye dawa. Kina mama wasipate matatizo kwenda kujifungua mbali, waweze kupata huduma zinazokidhi mahitaji ndani ya kata yao na jirani na makazi yao. Kwa hiyo mnapowachagua Hao wanaogombea kwa tiketi ya chama cha CUF, haya ndiyo watakayoenda kuyasimamia. Ndugu zangu, sera za chama cha CUF ni haki sawa kwa wananchi wote, na haki sawa inaanza na huduma bora kwa watoto wetu, huduma bora kwa kina mama wajawazito, wajifungue kwa staha, dawa zipatikane na matibabu yawe ni haki ya kila raia wa Tanzania. Haki sawa ni pamoja na shule zenye walimu wazuri wenye uwezo mzuri wa kufundisha, maji safi na salama, mazingira safi. Ndugu zangu wa Mkuyuni, nimekuja kuwaomba kura kwa sababu vijana wa Mkuyuni mnasema hali ya maisha imekuwa ngumu. Mmekuja na msamiati, vyuma vimekaza. Hii saa 6 tayari unawatazama vijana, midomo imekauka toka asubuhi, riziki mtu hajapata.
Waue!
Ndugu zangu wa Mkuyuni, maisha yalivyokuwa magumu, watu wanafunga bila kunuia. Maana toka asubuhi unahangaika upate chochote, upate chai na andazi, chai na kitumbua, unajikuta hujapata. Biashara hazitoki. Hata mfanyabiashara mdogo mdogo anaambiwa na yeye akate kipalata cha 20,000. Mtaji hana, mtaji wake 4,000, unamwambia kipalata cha ujasiriamali 20,000. Vijana wa Mkuyuni mnazeeka kabla ya wakati wenu.
Jamani wewe unawachoma wachoma.
Bakora za CCM, bakora za CCM zinavyowacharaza, na bakora za CCM hazina ubaguzi. Hata uweke picha ya Magufuli nyumbani kwako, bakora za CCM zinakucharaza wananchi wote,
Jamani wewe unawachoma wachoma wachoma.
wananchi wote wa Mkuyuni. Barabara ndo hizi hizi. Hata ukiwa unasema CCM ina wenyewe na wenyewe ndio sisi wa Mkuyuni hapa, haupati barabara nyingine tunayopita sisi sote, na wewe ndio unaipita. Ndugu zangu, bila kujali chama, tuchague viongozi watakaotumia vizuri fedha za umma, watakaosimamia maendeleo ya nchi, kuweka mazingira mazuri, vijana wetu wapate kazi, wapate ajira, nchi iwe na haki, nchi yetu iwe na furaha. Ndugu zangu, mambo ya sera tutazungumza kwenye mkutano wa hadhara. Nimekuja hapa kwa heshima na taadhima kuwaomba Oktoba 28 mtupigie kura. Kura ya rais mpe Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mtaalamu wa mambo ya uchumi. Kura ya diwani mpe Salum Juma Mkumbukwa aweze kuwa diwani wetu. Kura ya mbunge tumpe Chifu Lutalosa Yemba awe mbunge wa Nyamagana. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Mkuyuni ngangari, Mkuyuni ngangari. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Mheshimiwa Diwani, nakupa fursa uweze kusalimia ili twende, halafu tumpe Chifu Yemba mbunge, halafu tuweze kwenda kujiandaa kwa mkutano leo huko Milongo. Asanteni sana.
Haki, haki sawa kwa nani? Na wale wachache wasiopenda.
Is BMTV online channel.